Sasa na ndio maana nikasema kuna ukuaji, kuna growth kutoka kule alikotoka mpaka aliko leo, kuna growth. Katikati hapa kuna mapambano au masaibu mengi yanawapata vijana, kiwemo lile alilotuambia la mahusiano. Kila anayegusa naona sia, naacha, anachukua mwingine sie, mpaka anatendwa ndio anaingia adabu, anasema sasa nabakia na huyu. Kwa hiyo yote ni mapito, na alipofika sasa ni growth, na hayo wanapita wengi. Vijana wangu wengi wanapita hapo, kina Rayvanny. Rayvanny upo? Omi yupo? Dimples upo? Aya, Nasibu yupo? Hayupo. Lakini wengi wanapita kwenye mapito hayo. Kwa hiyo wamekuwa na wametulia. Na alivyo leo amenimpress sana sana. Unamuona Harmonize aliyekuwa, na vivyo hivyo nikiwatizama vijana wengine na waona vijana wangu wanamuziki wa sanaa nyingine jinsi wanavyokuwa. Wanakuwa yote, wanakuwa kimuziki, wanakuwa kwenye kazi zao, wanakuwa akili, wanakuwa na maarifa zaidi, wanakuwa watu wazima. Kwa hiyo katika safari ile kuna marekebisho kadhaa unawaona wanafanya na wanasimama kama watu wazima. Kwa hiyo inanipa faraja sana. Nawapongeza vijana wangu wote kwa leo ni wanamuziki, lakini na wengine wanaofanya sanaa mbalimbali. Nilikuwa namsikiliza Harmonize alivyokuwa anasema hadithi zake, alivyotoka kule Chinga akaja Dar es Salaam, alivyo haso yanayomkuta, anavyompigia mama yake. Ni safari ambayo wengi tumepita huko, wengi wetu tumepita kwenye safari hiyo, mapito hayo. Kwa hiyo wamekuwa na wametulia. Nimesikiliza nyimbo nyingi alizopiga Harmonize hapa sasa hivi, lakini nyimbo mbili zimenikaa sana kichwani. Moja, usikate tamaa, never usikate tamaa. Huo wimbo ameupangilia vizuri, ameutunga kwa ubunifu mkubwa sana, na ni hadithi au ni maudhui au wasaa wa kweli kwamba katika maisha usikate tamaa, nenda fanya kazi, jua focus yako unakwenda wapi, na Mungu atakusaidia utafika. Kwa hiyo huo nimeupenda sana. Lakini wa pili, mtu na nusu, anasema kwamba wanawake, ametutaja wengine hapa, wengine hakuwataja, lakini kwa ujumla anasema wanawake ni mtu na nusu. Sasa na ndio maana nikasema kuna ukuaji, kuna growth kutoka kule alikotoka mpaka aliko leo, kuna growth. Katikati hapa kuna mapambano au masaibu mengi yanawapata vijana, kiwemo lile alilotuambia la mahusiano. Kila anayegusa naona sia, naacha, anachukua mwingine sie, mpaka anatendwa ndio anaingia adabu, anasema sasa nabakia na huyu. Kwa hiyo yote ni mapito, na alipofika sasa ni growth, na hayo wanapita wengi. Vijana wangu wengi wanapita hapo, kina Rayvanny. Rayvanny upo? Omi yupo? Dimples upo? Aya, Nasibu yupo? Hayupo. Lakini wengi wanapita kwenye mapito hayo. Kwa hiyo wamekuwa na wametulia. Na alivyo leo amenimpress sana sana. Unamuona Harmonize aliyekuwa, na vivyo hivyo nikiwatizama vijana wengine na waona vijana wangu wanamuziki wa sanaa nyingine jinsi wanavyokuwa. Wanakuwa yote, wanakuwa kimuziki, wanakuwa kwenye kazi zao, wanakuwa akili, wanakuwa na maarifa zaidi, wanakuwa watu wazima. Kwa hiyo katika safari ile kuna marekebisho kadhaa unawaona wanafanya na wanasimama kama watu wazima.
Kwa hiyo inanipa faraja sana. Nawapongeza vijana wangu wote kwa leo ni wanamuziki, lakini na wengine wanaofanya sanaa mbalimbali. Nilikuwa namsikiliza Harmonize alivyokuwa anasema hadithi zake, alivyotoka kule Chinga akaja Dar es Salaam, alivyo haso, yanayomkuta, anavyompigia mama yake. Ni safari ambayo wengi tumepita huko, wengi wetu tumepita kwenye safari hiyo, mapito hayo. Kwa hiyo wamekuwa na wametulia. Nimesikiliza nyimbo nyingi alizopiga Harmonize hapa sasa hivi, lakini nyimbo mbili zimenikaa sana kichwani. Moja, usikate tamaa, never usikate tamaa. Huo wimbo ameupangilia vizuri, ameutunga kwa ubunifu mkubwa sana, na ni hadithi au ni maudhui au wasaa wa kweli kwamba katika maisha usikate tamaa, nenda fanya kazi, jua focus yako unakwenda wapi, na Mungu atakusaidia utafika. Kwa hiyo huo nimeupenda sana. Lakini wa pili, mtu na nusu, anasema kwamba wanawake, ametutaja wengine hapa, wengine hakuwataja, lakini kwa ujumla anasema wanawake ni mtu na nusu.